You my sunshine, my moonlight, and everything I dream about. Linah, let's go.
Yalaiti napenda pasikifani, tofauti sikutilii moyoni, sikuachi.
Okay, Linah, mpaka sasa watu wengi walikuwa wameniuliza wanasema okay, tunajua Linah anakuja, Linah ana plan kuja kwenye Amazing Tanzania ambayo itafanyika tarehe 3 mwezi wa Mei hapa Toronto, Canada.
Yeah. Yeah.
Watu wategemee nini kutoka kwako Linah?
Kwanza mi niwaambie tu kitu watu, mziki mzuri unaishi. So wataenjoy, yani wataenjoy. Nitaimba mpaka kolabo. Watu wategemee nyimbo zote kali, yani nyimbo zote kali kutoka kwangu.
Ndio,
Ma request, kuna zile nyimbo ambazo mtu utakuta alikuwa anazipenda za kwangu.
ndio,
Yeah. Kwa hiyo in short tu wategemee kitu kizuri kutoka kwangu, wategemee show nzuri, performance nzuri.
ndio,
Yawezekana pia kukawa kuna ma surprise pia.
ndio.
Yeah.
Ulishawahi kukaa hapo ukaangalia katika nyimbo zako, ni nyimbo gani tatu ambazo wewe mwenyewe ukizisikiza unasema hizi nyimbo tatu niliua sana?
Ah, ni kweli lazima niwe na favorite. Kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Kosa Sina. Kosa Sina ni wimbo ambao naupendaga sana.
Okay.
Kosa sina sinaga unanioneaga. Sorry na mafua kidogo, kwa hiyo yeah, so
Au usijali, sauti yako ipo vile vile. Mimi hata sikujua kama una mafua.
yes, oh, Kosa Sina ni wimbo wangu pendwa. Alafu kuna wimbo unaitwa Angalau. Angalau sasa nina furaha, hata yale mawazo yamekwisha. Ya na ya Laiti pia.
Ya light pia.
Yes.
Hizi nyimbo unatungaga mwenyewe ama sometimes mtu anakuandikia?
Mimi kwenye kutunga mwenyewe hapo nisiwe muongo.
Kuna kamtihani.
Mimi yes. Naweza wimbo mmoja huo nikautunga hata mwaka na bado nisipate kitu ambacho nataka.
Hi guys, leo nimekuja kuwakumbusha kwamba out of 45 plots zile za beach plot that we were selling, vimebakia viwanja saba tu. Kwa hiyo kuna wale watu ambao walifanyaga inquiries na sisi na kuna nyie ambao bado hamjasikia kwamba we are selling beach plot. Of course we are selling beach plots na only 7 plots are still available. So tunaomba reach out to us to the site. Just to give you short details, the beach plot ni just 250 meters to the beach shore. Accessibility to the beach, ukiwa kwenye site you hear wave, I mean, yeah, waves. Then ni sehemu ambayo ukiweka two-story house you have a beach view. Ni sehemu ambayo ni nzuri sana kujenga rentals, holiday rentals, kujenga villas, na ni sehemu ambayo it's growing kwa kasi. Pia kutoka kwenye mradi mpaka barabarani just 150 meters. Na pia mradi upo along the road to the ocean. Kwa you don't have to hustle kupata accessibility to the ocean. Yani ni sehemu nzuri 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 sana. So all our customers, karibuni, reach out to us, do the inquiries, the necessary inquiries, let us take you site ili muweze kuviona wenyewe viwanja, kuvitathmini na tuendelee na other process. Kumbuka miradi ambayo ipo karibu na very close to beach like 250 meters kupatikana sio rahisi. So don't wait and regret. Reach out to us today. Thank you.